Wa mipaka nchini IEBC imesema kuwa inahitaji shilingi bilioni 61.7 kuweza kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu haki na sheria, naibu mkurugenzi wa tume ya IEBC Obadia Keitany alisema pesa hizo zitagharamikia shughuli za wapiga kura, usajili wa wapiga kura, uagizaji wa vifaa vya kielektroniki ambazo zinafahamika kama KIEMS kit, chaguzi ndogo zilizosalia, uhamasisho wa wapiga kura na vifaa vinginevyo. IEBC inalenga kuwasilisha ama kuwasajili wapiga kura wapya milioni 5.8.
Was how many voters have we registered since 2022? Chairman, we have not registered any. One, it is because we don't have commissioners on board, and we need commissioners on board in the event of any policy matters arising during that exercise. And two, no funds were allocated for that particular exercise, so we could not have done. And even if we were to do it in the offices again, we needed direction from the commissioners.
Six. It is true that is in respect to.
Taarifa ambayo tunafuatilia.